Gachagua amesema kuwa kiongozi wa RSF nchini Sudan Mohamed Dagalo almaarufu Hemedti amepewa pasipoti na pia makazi mtaani Runda humu nchini, yeye pamoja na familia yake. Gachagua akimhusisha waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen na hatua hiyo ya kumpa Hemedti pasipoti, hifadhi na hata ulinzi katika makazi yake. Ameitaka jumuiya ya kimataifa kumwekea vikwazo waziri Murkomen kwa kushirikiana na wahalifu wanaokiuka haki za kibinadamu.
Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amekashifu serikali ya kitaifa na pia waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kwa kushirikiana na wahalifu kutoka mataifa mengine. Katika hotuba yake, Gachagua akisema kuwa serikali imepea kiongozi wa kundi la RSF Sudan Mohamed Dagalo almaarufu Hemedti pasipoti pamoja na familia yake, jambo ambalo ni kinyume na sheria, akimhusisha waziri Kipchumba Murkomen.
Yes, Interior is the weakest link in the security of our nation, both internally and externally. President William Ruto and Kipchumba Murkomen are hosting war criminals from Sudan, and they are ones who supply weapons for murder and butchering of women and children in the Darfur region. As we speak, war criminals facing international sanctions, Hemedti and his four wives, they have been issued with diplomatic passports by Kipchumba Murkomen. That warlord who has international sanctions has been given a home in Runda with his four wives that is guarded by the General Service Unit.
Gachagua pia akidokezea kuwa sio tu pasipoti peke yake bali pia Dagalo amepewa makazi katika maeneo ya Runda, akihuzunishwa na jinsi serikali ya Kenya inawapa hifadhi wahalifu, akitaka jumuiya ya kimataifa kuweka vikwazo kwa waziri Murkomen.
This is very embarrassing to the Kenyan nation that a war criminal facing sanctions by the United Nations, the European Union, and indeed the whole world has been given refuge in Kenya and is enjoying privileges meant for the Kenyan people. A warlord and his family, a man who has butchered women and children, have been given diplomatic passports. They have been given a safe haven in Nairobi with a house in Runda, guarded by the General Service Unit. We are telling the international community, you need to impose similar sanctions to CS Kipchumba Murkomen so that he cannot travel outside Kenya, because he is the one giving diplomatic passport and giving safe haven to international criminals in Kenya.
Aidha, amekashifu mpango wa kuagiza mafuta wa G2G kama wa kuwalaghai wa Kenya na kueneza ufisadi, hasa ikizingatiwa kuwa serikali ya kitaifa haitumii kampuni za serikali kuagiza mafuta hayo.
In the Middle East, we have three companies owned by the governments in those countries. But in Kenya, the companies that are doing business on fuel are not owned by government. They are private companies. That is why we want the scheme to be changed from G to G to G to R, that is government to Ruto, because those are his companies. We are saying why we have a crisis is not because of what is happening between the US and Iran. It is because of state capture and conflict of interest. All those price increase is to factor and take care of profit to William Ruto and his people.
Amezungumza haya wakati wa kuzindua mgombea wa kiti cha ugavana kaunti ya Kiambu.
Kiambu yetu inataka mabadiliko, sio story mingi, ni kazi iko.
Fredrick Wambua, Undugu TV.